Mshike huyo, mkamateni huyo, kimbiza, kimbiza! Wananchi kila mmoja na silaha yake wakawa wanamkimbiza huyu mwizi. Upande wa pili tunakutana na huyu dogo. Huyu dogo anaitwa Aliso. Aliso ni mjukuu wa mfalme, ambapo baba yake ndiye anatarajiwa kuwa mfalme ajaye. Aliso akiwa anaongea na simu, yule mwizi aliyekuwa anakimbizwa akapita fyu. Wananchi wameachwa hatua kadhaa na mwizi, lakini bado hawajachoka. Mtafutano bado unaendelea. Aliso alipoona hali ya hewa ya hapa imechafuka, akaingia zake kwenye gari aondoke. Aliso akiwa njiani anarudi zake ikulu, ndipo anashtuka kuona amempakia mtu asiyemjua ambaye ndio yule mwizi aliyekuwa anakimbizwa na wananchi. Aliso akamuuliza huyu mwizi nini kilichomfanya mpaka aingie kwenye gari yake, lakini huyu mwizi akiwa amejifunga sura yake isiweze kuonekana akamwambia Aliso amuache katika kituo kinachofuata. Aliso hataki kumbeba huyu mwizi aende naye popote, akamtaka mwizi afanye afanyavyo aondoke haraka sana. Mwizi akaona ishakuwa noma, akafungua zake mlango wa gari, kisha huyo akakimbia zake. Baada ya muda ndo tunamwona mwizi amerudi nyumbani anapoishi. Kumbe huyu mwizi ni binti na anamuuguza kaka yake wa kuzaliwa. Huyu binti ambaye ni mwizi anaitwa Norman. Norma anamtaka kaka yake ainuke na anywe dawa. Kaka mtu anamuuliza mdogo wake hizo pesa za kununulia dawa amezitoa wapi? Norma anamwambia kaka yake cha kwanza cha kujali ni afya yake, hivyo vingine vya pesa ametolea wapi vitafuata baadaye. Basi kaka mtu akainuka na kuanza kunywa dawa. Aliso amefika ikulu, mama yake anamuuliza alikuwa wapi muda wote, lakini Aliso anamwambia mama yake alikuwa ametoka mara moja, ameenda kununua vitu vyake binafsi. Mama Aliso anamuuliza Aliso, kwani kuna wasaidizi ambao wangeenda kuvifuata hivyo vitu? Lakini Aliso anasema alitamani aende nje ili akabadilishe mazingira, maana alichoka sana kukaa humu ndani. Sasa kinachoendelea ikulu ni kwamba baada ya babu yake Aliso ambaye alikuwa ni mfalme kufariki, anayepaswa kurithi ambaye ni mtoto wa mfalme ambaye ndio baba yake Aliso haonekani, ni mwezi wa tatu sasa na hajulikani ni wapi alipo. Kinachozunguka katika akili za watu wa huu ufalme ni kimoja: nani anayefuata kuwa mfalme? Mama Aliso anapambana na anaamini kijana wake ndiye anastahili kuwa mfalme ajaye. Mama akamtaka Aliso aende kubadilisha nguo, machifu wapo njiani wanakuja kwa ajili ya kufanya nao kikao. Baada ya Aliso kubadili nguo, akawa anatafuta simu yake. Aliso akatafuta huku na kule na kutofanikiwa kuipata simu yake. Aliso akajua fika huyu atakuwa ni yule mwizi aliingia kwenye gari yake, ndiye aliyehusika kuiba simu yake. Upande wa pili kwa Noma kimewaka. Noma amemwomba mwajiri wake amwongeze mshahara kidogo kwa sababu anamuuguza kaka yake. Mshahara anaopata hivi sasa haukidhi matibabu ya kaka yake. Lakini huyu mama ambaye ni mwajiri anagoma, anasema kuwa elimu alionayo Norma hastahili kabisa kuongezewa mshahara. Mshahara anaompa ndio unamtosha, na kama akijifanya sana anadai mshahara, ni bora achukue kila kilicho chake aondoke akatafute kazi sehemu nyingine. Huku machifu wameshafika ikulu, lakini cha kushangaza sana, katika machifu wote hapa wamekuja wawili tu, na hawajaja hapa kwa wema, wamekuja hapa kumpa taarifa mama Aliso ya kuwa ikitokea mume wake asipoonekana ndani ya siku 5, basi ufalme utahamishwa kutoka katika hii familia kwenda katika familia nyingine. Na huyu mama Aliso aweke akilini jambo moja tu, ya kwamba haitakuja kutokea ufalme huu kuongozwa na kijana wa miaka 20. Mama Aliso mtu na nusu akaapa, iwe baba Aliso amerudi ama hajarudi, ufalme hauwezi kuhama kutoka katika hii familia kwenda katika familia nyingine. Machifu wanayemtaka awe mfalme wao ndo huyu sasa, anaitwa Orioke. Huyu Orioke ni ndugu kabisa na baba yake Aliso. Huyu mkuu wa machifu anapanga na Orioke ni namna gani atakavyoweza kwenda kukirithi kiti cha kifalme, kwa sababu mpaka sasa hivi aliyepaswa kurithi hiko kiti ambaye ni baba yake Aliso haonekani. Lakini Orioke akamtaka mkuu wa machifu atulize moto kwanza, muda muafaka ukifika atajionyesha yeye ni nani katika huu ufalme. Na wakati huo huo, mtoto wa kipekee wa Orioke aitwaye Solomon, huyu hapa. Huyu Solomon ana roho mbaya kama baba yake. Mkuu wa machifu anaamini hii roho mbaya ndiyo sifa mojawapo ya kuwa mfalme.
Aliso akaletewa taarifa na msaidizi wake ya kuwa mwizi wanayemtafuta wameshindwa kumpata. Aliso akazidi kuapa ni lazima ampate huyo mwizi aliyemwibia simu yake. Huku upande wa pili, Norma akiwa amepumzika na kaka yake ambaye ni mgonjwa, ghafla hali ya kaka yake Norma ikaanza kubadilika. Kaka akaanza kujisikia vibaya sana, ikabidi Norma afanye haraka haraka amwaishe kaka yake hospitali. Kulipo pambazuka, Aliso ameingia mtaani anamtafuta mwizi wake yeye mwenyewe. Na wakati huo huo, Norma akiwa na shoga yake wanapita wanaelekea hospitali kwenda kumwangalia kaka yake Norma. Baada ya Norma kupita, nyuma yake akapita mkaka ambaye amevaa sweta jeusi ambalo linafanana vile vile na sweta ambalo alilolivaa Norma kipindi alipokuwa akifukuzwa na wananchi. Aliso akajua huyu mkaka ndiye mwizi anayemtafuta, akashuka kwenye gari haraka haraka kwenda kumvamia. Aliso akaenda kumvamia kaka wa watu. Aliso na huyu mkaka wakiwa wanapigana, ikabidi Norma amwache shoga yake na aje aende kutetea huu ugomvi. Ikabidi Norma amtetee Aliso kwa kusema kuwa Aliso ni kaka yake, ni vile tu amevurugwa na maisha. Baada ya Aliso kutetewa na Norma, shukrani yake ikawa ni kumwambia aache shobo, vitu vingine havimuhusu. Norma alipofika hospitali, nesi anamwambia Norma ya kuwa kaka yake anakosa vyakula vyenye virutubisho. Kwa hivyo akamtaka Norma aende kumtafutia chakula chenye virutubisho na matunda mengi. Norma akajisachi mfukoni kuangalia ana buku tu. Je, atawezaje kuvitimiza vyote hivyo? Ikabidi Norma atumie akili mbadala. Lakini upande wa pili, Aliso bado anaendelea na mchakato wake wa kumtafuta mwizi wake. Aliso akiwa ametega anaulizia huku na kule, je, kama wameweza kumwona mwizi yoyote katika siku hizi za karibuni? Mwizi mwenyewe anayemtafuta Aliso huyu hapa. Norma amekuja dukani kuiba. Norma akamtajia muuza duka vitu muhimu anavyovitaka. Muuza duka akafanya kama vile anavyoambiwa na Norma, akaviweka vitu vyote sawa, akavitia kwenye mfuko, kisha akaviweka nje ili akamchukulie vitu vingine. Norma alipomwona muuza duka ameingia ndani, akachukua mfuko na kukimbia nao. Muuza duka akaita mwizi chap, wananchi wakaitikia wito, wakaanza kumkimbiza Norma. Norma hakupiga hatua nyingi, akakamatwa. Wananchi wakiwa wanamchezeshea kichapo Norma, Aliso akaja kumtetea. Kitendo cha Aliso kumtetea, ndani ya sekunde chache tu Norma akapata upenyo wa kutorokea. Wananchi walivyoona Aliso amemtetea huyu mwizi wao, kipondo wakamhamishia yeye. Aliso akachezea kichapo kwa wema wake. Hizi taarifa za Aliso kuchezea kichapo zikamfikia mama yake. Mama akalalamika sana kwa Aliso, ni amejiingiza katika ujinga gani? Mama kinachomuuma sio kijana wake kupigwa tu, bali hizi taarifa zikiwafikia machifu ndivyo watakavyozidi kugongelea msumali. Aliso ni mtoto mdogo, hawezi kuwaongoza. Norma anatupitisha hali ilivyokuwa siku chache tu zilizopita. Norma na kaka yake ni yatima baada ya kifo cha baba yao. Norma na kaka yake wakaja kuishi katika nyumba ya shangazi yao. Ndani ya wiki mbili tu shangazi akawafukuza mtu na kaka yake akidai amewachoka, wanammalizia ugali wake. Norma akajitahidi sana kumwomba shangazi yake awasaidie, yupo tayari kufanya kazi yoyote ili waweze kupata hifadhi, ukizingatia kaka yake afya yake inasumbua. Lakini shangazi akawafukuza, akafunga na mlango kabisa, hataki kumuona mtu yoyote, siyo Norma wala kaka yake. Baada ya siku kadhaa kupita, akajitokeza msamaria mwema ambaye akawapa hifadhi katika nyumba ambayo haitumiki. Hapa waishi yeye na kaka yake, lakini siku sio nyingi atakuja kuiuza hii nyumba. Kwa hivyo basi, huyu msamaria mwema akamtaka Norma na kaka yake watafute kazi ya kufanya, waende kupanga sehemu nyingine. Norma binti wa miaka 18 na kaka yake ambaye ni mgonjwa sana, ikabidi wajishughulishe kwenye kazi ya ujenzi, lakini bado hawakupata pesa ya kuweza kuwakimu kimaisha. Baada ya kukupa hii kumbukumbu fupi, tuje huku hospitalini. Kaka anamuuliza Norma hizi pesa za matibabu amezitolea wapi? Norma anamwambia kaka yake hakuwa na namna yoyote bali kuiba. Sasa kaka mtu analalamika ni kwa nini Norma amejiingiza kwenye uwizi.
Akamwambia kaka yake, sina chaguo jingine, ili nibidi nifanye hivi ili kaka yangu upone. Baada ya kuona maswali yameshaanza kuwa mengi, Norma ikabidi atoke nje aende kupata upepo kidogo. Akiwa nje, haya malipo aliyofanya kwa haya matibabu, msalaba umeisha? La hasha, ndiyo kwanza msalaba ukazidi kuwa mzito kwa Norma, kwa maana daktari amemwambia Norma kaka yake ana ugonjwa mkubwa sana, damu haiwezi kufika katika baadhi ya maeneo ya mwili wake, hivyo basi anahitajika afanye operation ambayo itagharimu zaidi ya milioni 20. Norma akazidi kulia na Mungu wake, kwa nini huu mzigo aupate yeye? Hili likawa gumu sana kwa Norma. Norma akiwa katika kazi yake halali katika duka la huyu mama, huyu mama akatembelewa na shoga yake. Katika stori mbili tatu kati ya mwajiri wa Norma na huyu shoga mtu, huyu shoga mtu anamwambia mama mwenye duka, taarifa za ndani inasemekana kuwa Orioke ndiye mfalme mtarajiwa. Halafu huyu Orioke hana mbambamba, chumbani kwake anaishi na mapesa ya kutosha. Wakati shoga mtu anampa ubuyu mwenye duka, pembeni yake Norma alikuwa akisikiliza kila kitu. Norma akajua hapa ndiyo mwisho wa matatizo yake. Ikambidi Norma aje katika nyumba ya Orioke na ajifanye anaomba kazi, na kweli bana, Norma akafanikiwa kupata kazi. Maisha ya kazi katika nyumba ya Orioke yakaanza. Norma akiwa katika pitapita zake, Solomon akamstopisha. Solomon akamuuliza Norma anaelekea wapi. Norma anamwambia Solomon anaenda sokoni. Solomon akamwambia Norma anataka ampeleke mpaka huko sokoni. Wakiwa njiani wanaelekea huko sokoni, Solomon anamwambia Norman ana pesa nyingi za kutosha, anaweza kumhudumia, ila tu kwa sharti moja tu, anataka na yeye ampe anachokitaka ambacho ni mzigo, afanye naye mapenzi. Norma kusikia hivyo akazuga amesahau kitu nyumbani, akaomba ashuke kwenye gari. Breki ya kwanza ya Norma baada ya kuruhusiwa kutoka kwenye gari ikawa katika chumba cha Orioke. Norma akasachi katika draw za Orioke na kufanikiwa kuzipata pesa, lakini kwa bahati mbaya sana Norma akakamatwa na Orioke. Orioke akawa anamsomea mashtaka Norma mbele ya macho ya Solomon. Orioke anamwambia Norma ili asimwadhibu adhabu ya kifo, basi kuna kazi ambayo anatakiwa aifanye. Kazi yenyewe ni kwenda nyumbani kwa kina Aliso na kuiba utambulisho wa mfalme. Orioke anajua fika akipata huo utambulisho wa mfalme, basi anaweza kujitangaza kuwa mfalme bila idhini ya kina Aliso. Hazikupita siku nyingi, Norma akaja nyumbani kwa kina Aliso kuomba kazi. Aliso akashtuka kuiona sura ya Norman, akamuuliza, je, ni wewe ambaye ulitetea ugomvi wetu siku ile? Norma akasema kweli ni yeye. Aliso akamuuliza msaidizi wake, huyu Norman amekuja kufanya nini hapa? Msaidizi akamwambia Aliso, huyu dada amekuja kuomba kazi, lakini kwa bahati mbaya hakuna kazi yoyote itakayomfaa. Hizi taarifa zilipofika kwa Orioke akamchezeshea kipigo, ni kwa nini amefeli agizo alilompa. Anachokitaka Orioke, hii kazi aliyompa Norma aitimize mara moja. Norma akarudi tena nyumbani kwa kina Aliso. Msaidizi wa Aliso alipomuona Norman ana majeraha haya, akaita kuomba msaada, na uzuri Aliso alikuwepo karibu, akamfuata Norma kujua ana shida gani. Aliso akisaidiwa na wasaidizi wake wakamwingiza Norma ndani kwa ajili ya kumpa matibabu. Norma baada ya kupatiwa matibabu anasema amepata hiki kipigo kutokana na anadaiwa pesa nyingi. Basi Aliso akamtaka huyu msaidizi wake ampokee Norma na ahakikishe anapata kazi. Aliso akaapa kulipiza kisasi kwa mtu yeyote aliyehusika na kumpiga Norma. Aliso na msaidizi wake wakaondoka na kumwacha Norma yupo peke yake. Swali ni moja, je, kwa huu wema aliofanyiwa na Aliso ataweza kuiba na kutimiza agizo alilopewa na Orioke? Tusubiri part 2 itatupa majibu yote ya maswali yetu. Hii kazi inaitwa The Prince and the Thief, yani mtoto wa mfalme na mwizi. Usiache kusubscribe, like, comment na share kwa wengine mpaka itakapofika part 2. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema.